Basi kama nilivyoeleza katika utangulizi, leo mpendwa wetu mtoto wa parokia hii Padre John Dabari amependa pamoja na wanaparokia wa parokia hii ya nyumbani kwake amshukuru Mungu kwa utume aliyomjalia wa upadre kwa miaka 25, ambapo jana yeye pamoja na wenzake walitimiza hiyo miaka 25, lakini pamoja na Monsinyori Prelato Liberatus Nyamuguma alitimiza miaka 50 ya utume huo wa upadre. Kwa kweli, kwa mara ya kwanza katika historia ya jimbo letu, sisi wadogo zake Monsinyori tulianza kuwa na wasiwasi kwamba yani tukikaribia karibia miaka 40 ya upadre tunaanza kuona muda wowote sasa tutaondoka, kwa sababu Padre Alexis Sunzu ambaye alikuwa padre wetu wa kwanza alifariki kabla ya kutimiza miaka 50 ya upadre. Padre Leonard Yaga pia alifariki pia kabla ya kutimiza miaka 50 ya upadre, na mzee wetu pia Padre Ezekiel Butoke yeye alikaribia sana, alikuwa amebakiza miaka miwili tu, lakini basi hakufika. Ila kwa mara ya kwanza tunamshukuru Mungu, mzee wetu Monsinyori Prelato ametufungulia mlango. Kwa hiyo sisi sasa hivi hatutaogopa ogopa ile miaka ya 40 ni parefu sana, lakini ameonyesha kwamba panafikika. Na kwa hiyo tunamshukuru Mungu pamoja na hawa ndugu zetu ambao basi wamekuwa na jubilei za pekee, jubilei za fedha na jubilei ya dhahabu kwa mzee wetu. Masomo yetu ya leo, tumesoma masomo yale yale ambayo yako katika Jumapili ya 14 ya mwaka. Na kama nilivyowaambia, masomo yote yanatuelekeza kutafakari kuhusu amani. Na mimi nilitaka leo hiyo amani ambayo inatajwa niwaambie kwamba kwa kweli ndio utume wa padre. Padre ni mjumbe katika dunia wa kuwakumbusha watu kuhusu amani ya Mungu na kuwasaidia hawa watu kuipata hii amani ya Mwenyezi Mungu. Katika somo la kwanza, Nabii Isaya anawaambia watu wa taifa la Israeli ambao wakati huo walikuwa wako uhamishoni Babiloni, na kwamba kipindi chao cha adhabu cha kuwa uhamishoni kilikuwa kinakaribia kuisha, na kwa hiyo watarejeshwa Yerusalemu, lakini Yerusalemu ambayo iliharibiwa na hawa maadui. Na hapa Isaya katika mambo mengi anayosema, anasema hivi: tazama, nitamwelekezea amani kama mto na utukufu wa mataifa kama kijito, nanyi mtapata kunyonya, mtabebwa na juu ya magoti mtabembelezwa. Anawaahidia amani. Na Paulo anapoandikia Wagalatia katika somo la pili anawaambia hivi: na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao na rehema, na kwa Israeli wa Mungu. Amani bado inatajwa. Na katika somo letu la Injili, Yesu anapowatuma hawa 70 waende wawili Anawaambia hivi: na katika nyumba yoyote mtakayoingia, waambieni watu wako, amani iwe kwenu. Na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia, la sivyo amani hiyo itawarudia ninyi. Sasa amani inayozungumzwa hapa ni nini? Katika Biblia amani ina maana pana tatu. Amani ya namna ya kwanza ni ile amani ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu. Amani ya binadamu na Mwenyezi Mungu. Na amani ya binadamu na Mwenyezi Mungu ni hali ya kuwa mwanadamu anaishi katika njia inayompendeza Mungu. Hapo ndipo una amani na Mwenyezi Mungu. Na kikwazo cha amani hiyo ni dhambi. Dhambi ndiyo inaingilia kutoa hiyo amani. Kwa hiyo hata kama unajidai unachangamka, moyoni huna amani, kwa sababu kuna kikwazo cha amani na Mwenyezi Mungu. Na mapadre ndio tumepewa mamlaka au tumepewa huduma hiyo ya kuwawezesha hiyo amani inayopotea kwa kutenda dhambi kuirudisha katika mioyo ya watu. Bwana wetu Yesu Kristo alipokutana na mitume wake baada ya kufufuka, aliwaambia, amani iwe kwenu, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Kumbe utume wa Padre John Dabari, utume wa Monsinyori Prelato Liberatus Nyamuguma, utume wa Padre Gerald Baheza, wa Padre Thomas Muti na mapadri wengine wanaosherekea jubilei hiyo, ni utume huu wa kuwawezesha watu kujipatanisha na Mwenyezi Mungu na hivyo kurudisha amani kati yao na Mwenyezi Mungu ambao imepotea. Hiyo ni ya kwanza. Lakini amani ya pili inayotajwa ni ile amani ya Mungu. Unaona, kuna amani kati yako na Mungu, lakini kuna amani, ile amani ya Mwenyezi Mungu yenyewe. Na hiyo ni hali hiyo ya mtu kutokuwa na hofu hata pale anapokuwa amekabiliwa na hatari kubwa, kama ambavyo tunasoma baadhi ya watakatifu ambao walikuwa wanachomwa moto huku wanaimba utukufu wa Mungu, wanatupwa mbele ya simba kuliwa, lakini wanamtukuza Mungu. Hata ile ambayo tunaona Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa msalabani, badala ya kulia na kuwalalamikia watesi wake, anasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Kwa hiyo ni huu utulivu unaopatikana hata kama mtu uko katika mateso makubwa namna gani. Na ndugu zangu, huu utulivu ni tunda la kujitajirisha kiroho. Tunajitajirisha kwa namna nyingi tu, kujirundikia vitu sijui, lakini tunahitaji utajiri huu wa kiroho ambao unajengwa kwa kuwa na uhusiano wa karibu na Mwenyezi Mungu kwa njia ya sala, kwa njia ya kujipatanisha na Mungu katika lile nililolisema la mwanzo, kuondoa haya yanayochafua uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa njia ya kuwa katika hali nzuri na wenzetu. Kwa hiyo hii ni amani ambayo inatokana na kujitajirisha kiroho kwa ujumla wake, kukazania sana mambo Yanayotufanya katika roho zetu tuwe na utulivu. Lakini kubwa kabisa katika hiyo ni kuwa na tumaini kwamba kuna dunia zaidi ya hii tunayoishi. Na kwa hiyo hata wakiua mwili wangu hawaui roho, na hiyo roho yangu ina mahali ambapo ni pazuri. Na mapadri ni wajumbe wa kuwasaidia waumini kuwa na amani hiyo, lakini na wao wenyewe kuwa na amani hiyo. Na amani ya tatu inayotajwa katika Biblia ni amani ya kuishi vizuri na wengine wanaotuzunguka, lakini sio tu wanadamu, hata na viumbe vingine vinavyotuzunguka, wanyama na mimea na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hii ni amani ambayo inajengwa katika upendo. Padre John Dabari katika ile kadi ya kumbukumbu ya upadrisho wake aliandika kwa Kilatini, aliandika Caritas Vincit Omnes, kwamba upendo hushinda yote. Ni hiyo amani ya tatu, kwamba tuwe watu wa kuishi kwa upendo na kila mtu, na kuishi kwetu kwa upendo na kila mtu kunatufanya sisi wenyewe tuwe na